Matokeo yake watu 7 mpaka sasa hivi, watatu Unguja, wawili Pemba, wanapoteza macho. Kwa hiyo nafikiria cha kutusaidia, tuwape elimu ya afya watu wenye famasi pamoja na madaktari ambao hawana idea za macho. Tafadhalini wasiwatibu hao watu, wawapeleke kwenye vituo vyetu vya afya. Vituo vya afya tuna watu ambao tumewafundisha macho, wanafahamu jinsi ya kutibu macho. Tuna watu karibu kila wilaya, almost kila halmashauri kuna watu tumewafundisha macho. Tuliwapeleka Mvumi makusudi kwa ajili ya kwenda kusoma jicho tu huko chini kwa ajili ya kutusaidia. Kwa hivyo hata wakienda private, waende zile private ambazo zina daktari wa macho, sio daktari wa kawaida. Akamwambia nitakuandikia dawa akatumie. Badala yake, baada ya kumsaidia unamtia katika matatizo mengine. Kwa nafikiri hiyo ndio ilikuwa ni message kubwa.
Na kwamba huu ugonjwa hauna dawa, ni virus tu, baada ya muda fulani maisha yenyewe.
Huu ugonjwa hauna dawa, ni viral infection. Wenyewe utafika time utapotea. Sasa mtu anaumwa na macho, anafikicha macho mpaka anapata mchubuko kwenye konea, alafu unakwenda unampa na steroid.
Steroid ni zile dawa za macho ambazo zinatumika sana mtu akiumwa na jicho, zile zinashusha kinga ya mwili. Kwa hiyo ile virus ndio inaingia ndani zaidi, inatoboa.
Inatoboa jicho kabisa, inapoteza macho.
Tuna wagonjwa wangapi kwanza?
Maji ya chumvi ya nini sasa?
Elimu tumeendelea kutoa kwa watu wasitumie maji ya chumvi, wasitumie dawa za kisuna, wakoshe macho kwa maji ya kawaida tu.
Hiyo sentensi tu ukiambiwa virus huyo hana dawa, basi usijaribu kumuua kwa chumvi.
Tujipange.
Maji baridi ni kwa ajili ya kupunguza ule uvimbe.
Basi.
Basi.
Na kufanya transmission ya infection kutoka mtu mmoja kwenda kwa mwingine. Wewe utakapoenda kwa daktari symptomatic atajua kupe dawa gani. Hakuna specific kama tunavyosema kila siku na anavyosema Dr. Marijani ya kwa wewe tumekupa gentamicin na mwingine tumpe gentamicin, hapana. Wewe utakapokwenda kupresent na shida moja mbili tatu, yeye atajua akupe dawa gani.
Na sio kila red eye ndio hiyo red eye. Kuna ugonjwa mwingine sasa lazima dokta atatofautisha.
Na nyingine za tofauti, sio sawa zote.